Makumi ya Waafrika wanaotafuta hifadhi wanaendelea kukita kambi nje ya ofisi za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wakitaka kuhamishwa hadi nchi nyingine kwa madai kuwa wamekuwa wahanga wa chuki dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini. Kabla ya hapo, kundi hilo limekuwa likiishi katika kituo cha Lindela ambako walilalamikia hali mbaya ya maisha. Baadhi ya wakimbizi hao wanatoka Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wanashinikiza kurejeshwa katika nchi zao.
We are here in UNHCR to ask for protection because we so tired about xenophobia.
Tuko hapa UNHCR kuomba ulinzi kwa sababu tumechoshwa na chuki dhidi ya wageni.
We life for our kids in danger, the future for our kids in danger.
Maisha ya watoto wetu yako hatarini, mustakabali wa watoto wetu uko hatarini. Ndio maana tunakuja hapa UNHCR itupatie ulinzi.
That's why we come to UNHCR to give us a protection.
I want UNHCR to protect me and my family.
Nataka UNHCR inilinde mimi na familia yangu, kunipeleka mahali pengine salama.
I want UNHCR to protect me and my family. They can take me another place I can be safe, me and my family.
Hilo ndilo ninalotaka.
So that all I wanted.
We have a right as a refugee.
Tuna haki kama wakimbizi.
Here's the agreement between South Africa government and UNHCR.
Haya hapa makubaliano kati ya serikali ya Afrika Kusini na UNHCR.
Here's the agreement, and we know about it.
Haya hapa makubaliano na tunayafahamu.
We have a right to ask for the third country.
Bado ni haki yetu kuja na kuuliza nchi ya tatu uhifadhi.
It's still our right. It's still our right to come and ask for the third country.
Imeandikwa hapa, wanaijua kadri ninavyoijua mimi kwa wote, serikali ya Afrika Kusini na UNHCR.
So it's written here. They know it much that I can pretend to know it. Yes, they know it. If government, South Africa government and UNHCR. So.
UNHCR ilisema inachunguza kesi zao ikiwa ni pamoja na mahali pao pa kwanza walipokimbilia. Msemaji wa UNHCR Buchizya Mseteka alisema kuwa makazi mapya katika nchi nyingine hayawezekani.
But I'll tell you what it is.
Lakini nitakuambia hii ni nini.
UNHCR has no control over which country can pick up these individuals for settlement.
UNHCR haina udhibiti wa nchi gani inaweza kuwachukua watu hawa kwa ajili ya makazi.
That's up to the host country to decide.
Hiyo ni juu ya nchi wenyeji kuamua.
But to tell you how difficult it is, last year, 2021, only 1% of those who applied for resettlement globally were accepted.
Lakini kukuambia jinsi ilivyo ngumu. Mwaka jana ni asilimia 1 tu ya walioomba hifadhi duniani kote ombi lao lilikubalika.
Only 1%.
Asilimia 1 tu.
So it tells you things are tight and tight even in host countries.
Kwa hiyo mambo ni magumu hata katika nchi wenyeji.
UNHCR ilisema inachunguza kesi zao ikiwa ni pamoja na mahali pao pa kwanza ambapo walikuwa wamekimbilia katika mji wa Lindela. Msemaji wa mambo ya ndani Siyabulela Koza alisema kati ya watu 85 walioko nje ya UNHCR, 22 wamechagua kurejeshwa kwa hiari katika nchi zao na wanasaidiwa kufanya hivyo. Maureen Medza, Mwanzo TV.